Afadhali Mtalibu Afadhali, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa na mlezi wa chama mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Ndugu Hassan Wakasubi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Solomon Kasaba, katibu wa chama mkoa wa Tabora, ndugu wajumbe wote wa kamati ya siasa mkoa wa Tabora mlioko hapa, ndugu katibu mwenezi Comrade Majaliwa Bilali, ndugu viongozi wote wa jumuiya za chama mkoa, mwenyekiti wa UWT, mwenyekiti wa wazazi, mwenyekiti wa vijana na wajumbe wote wa halmashauri kuu ya CCM mkoa mlioko hapa. Mkutano huu ulilenga kwa kweli kutekeleza maagizo ya chama taifa, ambapo wabunge wote tulipaswa kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwenye mikutano mikuu ya majimbo. Mambo tuliyofanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mengi. Tumetoa taarifa ya maandishi, lakini pia tumetoa taarifa fupi ya vipeperushi ambavyo bila shaka wajumbe wote wa mkutano mkuu wa jimbo la Nzega Vijijini watakuwa wameisha kabidhiwa, ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Jemadari Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Serikali ya awamu ya tano ni serikali inayochapa kazi kweli kweli, na msingi wa uchapakazi huu unatokana na kauli mbiu ya hapa kazi tu. Na ninayo heshima kubwa sana kuwa miongoni mwa wajumbe nyeti wa serikali ya awamu ya tano kama waziri kamili kwenye sekta ya maliasili na utalii. Kwa hivyo mafanikio yanayozungumzwa ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu juu ya serikali ya awamu ya tano yananipa faraja na majivuno sana kila ninapotembea kwamba mafanikio haya yamepigwa katika kipindi cha uongozi wa Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli, lakini na mimi nikiwa askari wake. Kwa hivyo na mimi ni sehemu ya mafanikio haya makubwa ambayo yametekelezwa katika awamu hii ya tano. Wakati tunaingia mwaka 2015, kwa nchi nzima kulikuwa kuna vituo vya afya 113 tu ambavyo vilikuwa vina uwezo wa kutoa huduma za upasuaji. Leo tuna zaidi ya vituo vya afya 750 vinavyotoa huduma hiyo. Katika mkoa wa Tabora tulikuwa na vituo viwili tu vyenye uwezo wa kutoa huduma za upasuaji wa dharura na kumtoa mtoto tumboni. Leo tuna zaidi ya vituo 29 katika mkoa wa Tabora vinavyotoa huduma hiyo. Katika wilaya ya Nzega tulikuwa hatuna kituo hata kimoja kinachotoa huduma hizo za upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni. Leo hii tuna vituo zaidi ya 12 vinavyotoa huduma hiyo. Katika jimbo la Nzega Vijijini tuna vituo viwili vinavyotoa huduma hizi. Lakini pia hapa kwenye jimbo letu na kwenye wilaya nzima ya Nzega tuna hospitali ya wilaya. Tumeleta pale pesa zaidi ya bilioni 1.5. Tumefanya ukarabati mkubwa, tumeongeza idadi ya vyumba vya upasuaji, tumeongeza wodi za akina mama wajawazito, tumeongeza jengo la wagonjwa wa nje OPD la kisasa zaidi, na hospitali inafanya kazi vizuri sana. Lakini pia kwenye sekta ya elimu yamefanyika mambo makubwa. Elimu bure kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha nne. Nzega pia tumefaidika. Maeneo ya nyumba za walimu tulizojenga ni nyingi, kwenye taarifa zipo zinaelezwa. Madarasa tuliyoongeza, lakini pia tumeongeza shule za kidato cha tano na cha sita. Wakati mimi naingia hapa jimboni, enzi hizo jimbo la Nzega, kulikuwa katika jimbo hili hakuna shule hata moja ya kidato cha tano na cha sita. Tukaanzisha mradi wa kujenga shule hizo. Leo hii tumekamilisha kuipandisha hadhi shule ya Hamza Aziz iliyoko pale Lusu, na pale tulipeleka zaidi ya shilingi milioni 192 kwa awamu ya kwanza, pia milioni 140, na tumejenga mabweni, Lakini pia tumejenga bwalo la chakula pamoja na maabara kwa ajili ya kuboresha elimu katika shule ile na wanafunzi wanasoma pale kidato cha 5 na cha 6. Lakini pia tulianzisha ujenzi wa shule ya Chifu Ngelengi ambayo iko eneo la Kampala pale Ndala, nayo inakaribia kukamilika. Tumepata msaada kwa marafiki mbalimbali na kwa juhudi binafsi, na shule ile iko mbioni kufunguliwa wakati wowote. Na sasa tunamalizia kupandisha hadhi shule ya sekondari ya Mwanhala iliyopo katika kata ya Utwigu ili na yenyewe iwe na kidato cha 5 na cha 6. Pia tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali kwenye kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kuwapa uwezeshaji, kuwaunganisha kwenye vikundi, kuwahamasisha kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kibiashara, lakini pia kulima mazao ya biashara na mazao ya chakula kisasa zaidi kwa kutoa elimu, lakini pia kuwekeza kwenye pembejeo, lakini pia kuleta mbegu mpya na za kisasa zaidi za mazao. Na katika kipindi hiki cha miaka hii mitano tumeanza kuwekeza nguvu zetu kwenye kuhamasisha kilimo cha zao la korosho. Ni zao jipya, halikuwepo, lakini tafiti za miaka ya nyuma ziliwahi kuonesha katika maeneo ya Isanzu na maeneo mengine kwamba korosho zinazozalishwa hapa Nzega kimsingi zinazaa mara mbili ukilinganisha na korosho ambayo inapatikana kule Pwani na mikoa mingine ya kusini. Kwa hivyo tukaona hii pia ni fursa ya kurudisha miti, kwa maana idadi ya miti, ili tupate mvua za kutosha, lakini pia kuwa ni sehemu ya mazao ya biashara ambayo yanafanywa na wananchi wa wilaya ya Nzega kwa ujumla wake. Kwa hivyo tunaendelea kuleta miche ya mazao haya sambamba na miche ya matunda kama miembe ili kutimiza wajibu wetu wa kutunza mazingira, lakini pia kuwapa wananchi shughuli mbadala ya kiuchumi. Kuwa ushirika wa ufugaji nyuki, lakini pia tutaweka kiwanda cha kuchakata asali hapa kwetu Nzega kimoja. Sikonge tayari tumeshapeleka na fedha, kitakuwepo kingine, lakini pia Urambo kitakuwepo kingine, na kingine kitakuwepo maeneo ya Uyui kwa ajili ya kuhudumia maeneo ya mkoa wa Tabora. Lakini kwa sasa pia tuna mazungumzo na Kanisa Katoliki kukifufua kiwanda kikubwa cha zamani cha pale eneo la Kipalapala. Kwa hivyo mradi huu ni mradi mkubwa, nazungumza kimkoa kwa sababu hatuwezi kuwa tuna zao ambalo tunalifuga katika, tunalifanya kazi, tunalizalisha katika eneo letu tu bila kuwa na maeneo mengine. Inabidi iwe ni movement, ni mageuzi makubwa zaidi, iwe eneo pana zaidi ili iweze kuleta tija. Bila shaka mnakumbuka tulivyokuwa tunahamasisha kilimo cha pamba miaka iliyopita pamoja na alizeti, hatukuhamasisha Nzega peke yake, tulihamasisha Nzega na maeneo ya jirani ili kuwe na muunganiko mkubwa na hata wawekezaji wakijitokeza waweze kupata tija kwa kufanya kazi na sisi, kwa sababu changamoto ya kuhamasisha shughuli za kilimo siku zote huwa ni masoko. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo nipenda kuyasema, lakini pia nitakabidhi leo hapa pikipiki 38 kwa viongozi wa chama kwenye ngazi ya kata. Wenye viti wote wa chama wa kata watapata pikipiki moja moja, na wenezi wote, makatibu wenezi, wapiganaji wetu wote watapata pikipiki moja moja. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakukabidhi hapa baiskeli, nafikiri ziko 700 kama na 80. Wajumbe wangu wote kwa mkutano mkuu wa jimbo, kila mmoja atapata baiskeli. Lengo la sisi kutoa michango hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhakikisha tuna vifaa na miundombinu ya uhakika ya kuwafikia wapiga kura kule chini katika ngazi zote. Lakini pia kwenye chama, Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mtu, katiba yetu inaeleza, anayetaka uongozi kwenye chama anatakiwa awe na shughuli ya kumpatia kipato, kwa maana ya kwamba mahitaji yake binafsi yeye na familia yake ni shughuli yake, lakini anapokuja kwenye chama anapaswa kuja kujitolea.
Kwa hivyo kila mtu anajitolea kwa namna yake. Sisi wengine tunajitolea kwa namna hiyo, lakini pia nafahamu viongozi wetu hawa wa chama hawana mishahara, hawana posho, hawana malipo yoyote, lakini wanajitolea kukiimarisha chama. Na kwa kujitolea huko, kama mwanachama mwenzetu, kada wa chama ana uwezo wa kuwasapoti wakafanya kazi yao ya kujitolea kwa urahisi zaidi, ni vema akafanya hivyo.